Ndugu mpendwa wangu, najua unazidi kubarikiwa. Karibu tuendelee na somo letu zuri kutoka pale tulipoishia. Kuwasiliana nasi tumia namba 0789917700. Pia tunapatikana YouTube channel kwa jina la ICC Mito ya Uzima. Huyu hapa Pastor Emmanuel.
Na ukiitwa mshamba hujatukanwa.
Ni sifa hiyo.
Sisi ni sifa nzuri. Jamani, amina amina.
Amina.
Sisi ni washamba shambani mwa Bwana. Jamani, hujatukanwa. Jamani, amina amina. Sisi ni washamba shambani mwa Bwana. Labda kama wewe uifanyi kazi ya Bwana ndio utajisikia vibaya kuitwa mshamba. Tunaofanya kazi ya Bwana ni washamba shambani mwa Bwana. Jamani, amina amina. Sasa sikiliza. Unavaaje? Sasa wadada, wanangu wa kike, niwaambieni, nawapenda sana.
Upande wa pili. Amina. Amina.
Msige. Msige. Msige hayo, mnaelewa ninachokisema. Kifua chako ni cha thamani. Hiki kifua unakifunika mume wako, ni special kwa mume wako tu chumbani. Sio cha ulimwengu mzima kukiona.
Amen.
Makwapa yako, makwapa.
Amina.
Kwapa la mwanamke aliyeokoka ni special, linahifadhiwa. Ni mume tu aliyekuoa kihalali ana ruhusa ya kuona kwapa lako chumbani.
Sio sokoni.
Kiuno, anywhere around. Miguu yako, miguu, unaongelea miguu.
Baba kazia hapo anashangaa.
Niangalie hapa. Miguu yako ni muhimu kwa ajili ya mume wako, ifunike vizuri.
Hapo hapo.
Funika miguu yako, wokovu unataka hivyo. Kwa jina la, bado hajasikia vizuri. Naendelea nao bado. Miguu. Funika miguu yako. Funika miguu yako mwanangu, na kufundisha njia ya wokovu. Uyasikie maneno yangu, utapata heshima hapa duniani na utaiponya roho yako. Funika miguu yako vizuri. Ukiona bajeti ya kitambaa haitoshi, utuambie, mimi baba yako mlezi nitaendesha harambee, tutakuchangia hapa, kitaenea kitambaa.
Baba huwa anashona makusudi.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hatuwezi kwenda, hamna wokovu wa namna hiyo. Na haya sio kanisani. Andika, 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 andika. Kuvaa kwa nidhamu na kwa heshima, ninachokisema hapa sio kwenye ibada kanisani na hapa chapo, ni kila unapo, sokoni, shambani, hata kama una ratiba ya mazoezi. Kuna upuuzi mwingine wa siku hizi, watu wanasingizia kwamba nafanya mazoezi, kwa anatoka na underwear hivi. Ngoja niwaambie wanangu, hivi visuruali vya nailoni au kitambaa chochote ambacho kimeshika mwili wa mwanamke kabisa, kile inaitwa long underwear. Yaani ni chupi ambayo ni ndefu tu. Ni aibu, naongea ukweli, sijatunga haya. Inaitwa long underwear. Watu wanatoka na long underwear kwa kisingizio kwamba ni asubuhi nafanya mazoezi. Mjinga, nikupeleke kwa Wahindi, wanawake wa Kihindi pale mjini Boma Road. Wanafanya mazoezi asubuhi na wamevaa madera. Yaani ukivaa dera hilo zoezi halipigiki wewe.
Inapigika.
Ukivaa dera ukirukaruka hivi haikubali.
Hata gauni, hata sketi.
Haikubali. Zoezi halikubali. Kuna imani potofu imeingia duniani inaitwa imani ya yoga. Yoga ni imani. Yoga sio mchezo. Wewe sikiliza, yoga sio mchezo wala mazoezi ya viungo. Yoga ni imani. Yaani ni imani kama ilivyo Pentekoste, Ukristo Pentekoste. Ni imani kama ilivyo Uislamu. Ni imani kama ilivyo imani ya Shinto kule Japani. Ni imani kama imani zingine. Yoga ni imani. Tunasingizia, mwanamke anasingizia mazoezi, anavaa kaputula. Kweli. Kweli. Kamtua, unavaa kamtua kweli. Unasingizia mazoezi. Zoezi unavaa suruali zoezi. Zoezi gani hilo ambalo Ukivaa sketi yako ndefu kama ulioivaa sasa hivi, ukisema jogging inakataa. Yaani ukivaa ile sketi hivi jogging inagoma yani. Yani hiyo tu, yani jogging inagoma. Kuchuchumana kuinuka inagoma. Ukivaa dera kuchuchumana kuinuka inagoma. Mbona wale wanawake wa Kihindu pale mjini Morogoro Kiplefti, barabara ya kwenda kwa mkuu wa mkoa Boma Road, wanafanya kwenda na kurudi kila asubuhi. Mbona wanavaa madera wanawake? Ina maana hao wana akili kuliko sisi, kuliko wanawake zetu. Ina maana hao ndio wana hofu ya Mungu kuliko walokole tuliojaa Roho Mtakatifu. Si ni aibu kwenye shamba la Bwana? Tunaenda wapi? Jamani, amina amina. Amina. Tunaenda wapi? Nasingizia mazoezi na kila kitu. Hakuna. Popote unakokwenda, shambani, unakwenda darasani, unakwenda popote. Kwa mamlaka, unavaa kwa jina, unavaa kwa heshima na nidhamu. Unajisitiri. Wokovu unadai hivyo. Wokovu unadai hivyo. Usioneshe maungo yako mwanaume, usioneshe maungo yako mwanamke. Kijana umeokoka wa kiume, hata kiuno kilipo hujui. Suruali inashuka huku, inatepesha. Yaani unavaa mtepesheko. Una mtepesho, unamaanisha unavaa mtepesho. Kwa maana kwamba hujui kiuno panapofungiwa mkanda, hujui yani mpaka umri huu. Hili si tatizo limeingia duniani. Location ya kiuno hujui, yani kiuno kiko hapa au huku. Hujui yani. Sasa si shida imeingia hii. Kwa jina la Yesu, amina amina. Una hujui kiuno kinapatikana upande gani? Sasa tunafanya nini hapa sasa? Hatuna wokovu wa hivyo. Kwa jina la Yesu, amina amina. Kijana umeokoka, unaenda sawa sawa, unavaa vizuri, una behave. Takasika kila kitu. Maandiko yanasema tunatakasika mwili na roho. Yaani ni Biblia hiyo inasema utakatifu ni wa mwili na roho. Haya mahubiri ya kusema Mungu anaangalia roho tu peke yake ni mahubiri ya mashetani. Mtafutie popote kwenye Biblia hutakuta. Hukuti popote. Hata wanaposingizia kule kwa alipopakwa mafuta nani yule? Daudi. Wanasingizia hilo andiko. Maandiko yapingani. Kwenye Agano Jipya inasema kabisa utakatifu ni wa mwili na nini jamani? Zote mbili. Utakatifu ni wa nguo. Kuna mavazi matakatifu. Soma Biblia. Soma Biblia imesema kuna mavazi takatifu. Kuna mavazi matakatifu. Na kuna mavazi Biblia inasema yasiyo matakatifu. Mavazi matakatifu yapo na yapo mavazi yasiyo matakatifu. Sasa huwezi kuniambia umeokoka, umetakaswa roho yako, alafu umevaa mavazi yasiyo matakatifu. That is contradiction. You are contradicting yourself. Unajikanganya kwamba nimeokoka, lakini unavaa nguo ambazo hazijaokoka. Unajua kuna nguo hazijaokoka?
Ni kweli.
Jamani, amina amina.
Amina.
Sasa kule kwenye waraka wa kwanza Yohana 2:16 akasema, cha kwanza amesema tamaa ya mwili, cha pili akasema tamaa ya macho, cha tatu kiburi cha uzima. Andika namba 3, kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima kiko hivi. Haya ni maisha yangu. Ukimuonya anasema, unaingilia maisha yangu. Hicho ni kiburi cha uzima. Unavuka mpaka unaingilia, this is my personal affair. Wanakwambia you are trespassing. Unaingia kwenye mambo yangu binafsi. Sasa hapo chonde mwenyekiti, chonde wewe kiongozi. Hiyo ni kiburi cha uzima. Amesema hapa kinywa cha ukaidi ujitenge nacho. Tumesoma hapa jamani, amina amina.
Amina.
Ukionywa onyeka. Usiwe mkaidi ukionywa. Kinywa cha ukaidi ujitenge nacho.
Mpendo wangu, kwa sasa tuishie hapa. Jiandae kwa sehemu inayofuata, na uhakika kwamba unabarikiwa na kujengwa sana katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mawasiliano yetu ni namba 0789917700. Pia tunapatikana YouTube channel kwa jina la ICC Mito ya Uzima. Hadi wakati ujayo, Mungu anakupenda na ubarikiwe sana.